Uko nasikiliza Baraka1 TV, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Pia usikose kutembelea Mwangaza Television, Mwangaza TV, Light TV, ambako utakutanana na mambo mengine. Hii ni moja kati ya mipango yetu ya kazi ya kuwa na radio stations na TV stations ambazo zitakuwa zinakupa taarifa mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaidi, na pia nchini kote na hata habari za kimataifa pia. So usikose kutembelea Mwangaza TV na utakutanana na vitu vingi sana. Tusikize wananchi wana mitazamo gani kwanza.
Jambo jambo group, jambo jambo wasikilizaji wote na jambo mtangazaji wetu mzuri. Naona unasikika vizuri hapa nani Marekani, hapa Georgia, Atlanta, tunakusikia vizuri vizuri sana. Ni mimi Moses Kabagambe. Ya, mimi napenda kucomment kwa na mimi niko kwa sisi Wakongole kabisa. Sisi Wakongole tuko na macho lakini hatuonake, tuko na masikio lakini hatusikiake. Yeah. Tuko na akili lakini hatuitumiake. Yeah, kwa sababu udongo ni udongo, inchi ni inchi, na mtu akikuja kukudanganya akupatia mamilioni na mamilioni, hata shamba yako iku ya hektari moya, asema kupatia mamilioni na mamilio. Yes, atakupatia mamilio, kama zitakuwa mamilio 10, kama zitakuwa mamilio ngapi, zile zote utazikula, zitaisha da quelques minutes, lakini shamba yako ile hektari yako ile itaendelea kunafanya nini? Iko na zala faida. Sasa we unakimbilia, we Mkongole unakimbilia pesa, unasahau hii udongo ni udongo yetu sisi Wakongole, tuko Wakongomani na tuko na watoto wababu walizala wa baba yetu wakaenda na wakaachia wababa na wababa na wataenda wanatuachia na sisi tutaachia watoto yetu na watoto yetu, donc kisansi. So mimi nasema Bakongole tufungula macho, chambo cha mbu tufungula macho, tukua macho, tukua misonga, kwa sababu mtu atakupatia ile kama ni milioni 10, kama ni milioni ngapi, kama ni dolari ngapi, zile dolari wakati atakamata ile inchi utakuwa mtumwa, na wakati utamfikia utafika na mimi nipatie poste, atakwambia poste yako ni sawa kupatia, si nilikupatia dolari 10,000, haukuzipata, ulizipata. Sasa unaniomba nini? Tuliuziana, sina tena deni yako. Utakuwa wa nani? Hautakuwa nafasi ya kuikala, utatuma ibobo wa Mkongo na huku Mkongole. Unaona? Sasa inafaa tufungula macho sie Bakongole, tukue nyuma ya wazalendo Wakongole. Tutoa mahabari, ukiona mtu mwenye haujue kumacho, mtu mwenye unashakia, kimbia mara moja. Anda sinyale. Usiende na kifua wazi juu ya security yako, usiende na kifua wazi, enda mwakili, ambia mtu wa security hapa kuna mtu iko hivi na hivi na hivi, bakwe bamtose. Ile njo sie kama baraia hivi njo tunagombanaka vita, na tukigombana hivyo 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 ile system ile anatanda wale bazalendo na basoda na biko nagombana nani moto kwa moto, na sisi tuko nafanya nini? Tuko naona, lakini unaona sisi tena wenyewe njo tuko na bakiingia mu nyumba unawaficha mule, njo sasa kupatia pesa. Bakongole wote tufungula macho, tuone, tuonea mbali. Aba si bandugu zetu ama sio watu ambao nao walizaliwa Mkongo. Wao wanakuja ni bageni, wanakuja wanakuya vamia, na wakati watavamia nyinyi ambao walivamia nyinyi ndio mtakuwa waesclave, hautapata na posti na hii na moja, kwa sababu usaka kula pesa. Unaona? Na ule mwenye alikula pesa atakusababisha na wewe haukukula kwa pesa, Na unasababishiwa, alafu akisa kula pesa akuwa kutia nani combine, afisema au fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi, tuende tuingie mule tu support vale vale, hakukula kuzile pesa na unakufia bule. Pahali ya kusema hapana, na mimi sikukula pesa hivi hapa, kulingia mtu fulani, mtu simujue, unamsinyale, vita itaisha, itaisha mara moja, itaisha. Bali bakishaona bananchi bakisa kwa kale na soda kisa kwa kale, wazalendo bakisa kwa kale na Bukavu yana hata na Goma itakombolewa tena siku moja.
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari gani bwana? Sie tunamshukuru Mungu tena tuko hai, tuko wazima, hakuna shida, na tunashukuru pia kwa hii info ya saa 6 pia ambayo ulikaribisha mchambuzi wetu, ijapokuwa mtandao imekataa msimalizie. Nina neno moja kwa ajili ya rais wetu. Watu sisi kama vile raia tunapendaka ya hapo hapo, tunasahau ya kwamba ya haraka navyo vinaletaka shida pia. Rais hawezi sema maneno ya ugomvi kila mkutano aonyeshe kama anaenda pigana mara moya, havikuwaki.
Leta kwa majifu vile mngevinyangula na ulishaona kisitakonga.
Rais ni mtu mwenye anatafakari neno kabla aliseme, na rais wetu Wakongomani hawajamuelewaka. Sababu ya nini? Sie Wakongomani tunakuwaka babritale, tunapenda vya haraka haraka, hatuwezi jua kama ule mtu anasirika. Kuonyesha kama anasirika ni kwamba afanye haraka. Njo Mkongomani, njo vile tunawazaka. Me rais hapana, haiko vile. Mtu akisha kuwa kiongozi anakuwa mfalme, lazima atumie hekima kwa kila njia. Yeye wakati anajibia Kagame, inalazimika utoshe majeshi yako uitoe ndani ya nchi yangu, tuwe na usalama, tuko majirani. Sisi Wakongomani tunaona kama amesema mubaya, me hajasema mubaya, hajasema mubaya. Sababu ile kusema vile haijamtosha mdesizio ya kupambana vita. Hajakamata maskari wenye wako kuvita mikono aseme wasipigane. No, no. Yeye anapenda wale wenye wanasutenire Kagame kusumbuana na Kongo. Njo wenye alikuwa anaambia. Njo wenye alikuwa anaambia. Sasa naambia njo Kagame, majeshi yako yenye unaweka Mkongo kwa kuisumbua Kongo, kwa kuua Wakongomani, inaomba watoshe. Kama tunaweza fanya biashara, tunaweza tembeleana, tunaweza kuwa majirani bo, lakini tutakiane wema. Sasa alimuomba huruma gani? Alimuomba huruma basi? Hakumuomba huruma. Sisi Wakongomani tukue tunaelewa kwamba haiko vyenye tunafikiria tu pale pale tunaanza kutia marigere na maneno ya mubaya mbaya mbele ya rais. Hapana, hapana. Eske sie njo tulimuoblige asisinye kule Doha kwenye balimwambia aenda asinye? Haiko sie. Yeye wakati anawaza anasema hiki hakistahili, naye ni mtu anasikia malalamiko ya watu, anachambua malalamiko ya watu kila maana yake pale kwenye iko haiko kusema anakosa ustaarabu wa gisi anaweza kupambana vita, haiko nao na iko anapambana, iko anapambana. Tumwache rais, tumupe heshima zake kama kiongozi, na tusimsalire, tusimsemeseme mbaya, sababu naye iko mkazi yake tu.
Halo Wakongomani wote, shukrani sana, jambo jambo sana Wakongomani. Shangwe sana na furaha sana kuhusu Qatar ilitoka kwa hiyo mambo ya kusinye makoro makoro kila saa. Hiyo ni shangwe sana na hiyo ni pigo kubwa sana katika nchi ya Rwanda na Uganda na EAC yabo. Qatar alienda kuona hawa bashenzi habana akili. Hao wenyewe tunabapigaka alafu banalia kule banaambia Katari bambie cessez-le-feu cessez. Sasa wale wazungu wanatuambia cessez-le-feu na sisi tunakubali cessez-le-feu hapo. Tena baadaye hapo tukekuwa mcessez-le-feu banaanza kukuya tena, banaanza kuua Bakongomani, banaanza kuua Bakongomani, banaanza kuiba mali ya Kongo, eh? Tena wakati tuko mcessez-le-feu, eh? Nabo biko naviona kule, eh? Hawa watu hawaeleweki. Na mimi nafurahia sana rais yetu chenye alifanyaka, alikatalaka kusinye, tuko pamoja. Alibambiaka siwezi kusinyia hapa na bado jeshi ya Rwanda ingali Mkongo. Hiyo nayo big up sana. Sasa ndio maana Qatar akaona mambo hiyo sio mazuri, Rwanda venye inafanya sio vizuri, wacha nitoke mwa hiyo mambo. Sasa na wakati huu Wazalendo na FARDC ni saa ya kufungua moto, ni saa ya kufungua moto kila fasi, muwafungue kila fasi, kila fasi, mubachanganisha akili, msibapige fasi moya, msibapige fasi hivi juu kwamba batakuwa na la force huko, batakuwa na mupige kila fasi. Sasa moto iwake kila fasi. Mnaona Katari imevitoka ndani. Sasa hakuna macessez-le-feu, mnasubiri nini? Mandege zitoke, madroni zitoke. Bonane tutaikulia Goma na Bukavu. Bona naende kufika na tulisha kamata Goma na Bukavu. Aba jamaa balisha legea, balisha iva. Juzi hapa nilitosha ka voice nikasema aba jamaa balisha iva. Baliona sa mambo Kataa vyote wanavijua, Kataa inaenda kuvitoka ndani nini na nini, halafu sasa ndio wanaanza kuomba amnesty. Oh, sasa mtu ache tuingie mjeshi la Kongo, hatutaletaka tena fuyo, hamutaonaka. Kwa nini biko natupatia cha mwisho? Kwa nini biko naongea eti hamutaonaka tena fuyo? Juu wanaona mambo iko mbaya kwao au iko mbaya mbele huko, eh? Bataiva, bataiva. Aba ba Colonel Nangaa, Willy Ngoma balikuwa kanazani Uganda na Rwanda na EAC bali badanganyaka EAC, tuko na kuya tunaenda kuwasaidia tupige Kongo, lazima Kongo tunaenda kuipiga. Sasa wale bananga bakasema oh, Kongo kweli bakabadanganya kule, tulishaweka bajeshi kule FARDC muko ndani vetu banani muko ndani vetu yetu mu gouvernement ya Kongo mu FARDC ya Kongo. Sasa bananga bote halafu ndo bakaanguka azimu, bakakimbilia kule, bakajua kwamba mambo yote kuisha, Kongo banaenda kuikamata. Ndio maana Nangaa mlikuwa kama mnamsikia tunaenda Kinshasa, tunafika Kinshasa, na msikuwa mnamuita Colonel Nangaa, sio soda. Na huyu Colonel naye nilimfurahia. Yeye alisema Nangaa alikuwa kalini jeshi, hajakuwa po jeshi, lakini sasa yeye anavaa na pine za jeshi. Hiyo nayo ni kosa, hajui huko mbele kitamletea shida.
Jambo jambo ndugu journaliste. Baraka1 TV, nakumbuka ndugu yangu message uliweka ya William Yakutumba hapa ya zamani. Napita nakumbuka milima ya Uvira, Kolonele Baleke kupokea bahasi Barundi kama Red Tabara, hiyo Red Tabara kutokea Burundi shakia na uwana kule. Huyo Kolonele Baleke mumilima ya Uvira Mufulero anabapokea. Selogisi William Yakutumba na mimi ananikumbusha abo Barundi baasi abo munatoka kifo kya Baleke. Hiyo ni ukweli bako nasema William Yakutumba nasema Mufulero naye kupokea pokea venye havina faida, ni mtu wa kwanza, ni mtu wa kwanza. Unapokea mutu au mujui, yani au yamsoma aujui position yake, unaenda muweka bako na kuonesha huyu mutu anatoka kupiga kudeta mu Bujumbura pale Burundi, banashindwa baliwa, acha kutia huyu mtu kesho atakugeuka, utasikia na uko na na utawala mumikono, uko na bunduki, utasikia mtu iko na kuambia Bafulero balikala baliambiaga huyo kolonele Baleke, abo batu batakuzalia mchoko hapo. Kwa gisi uko na bunduki, utasikia ndugu yangu journaliste, njo benye William Yakutumba alisema. Nakumbuka leo njo banakuwa sasa leo njo sasa banakuwa banapiganisha ba Mai Mai leo hii.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mengine tukutanane majira ya saa 12 asubuhi kwenye habari za moto